Baada ya alama tatu za hapo jana dhidi ya KMC, leo kikosi kimeendelea na maandalizi mengine ya mchezo unaofuata. Yapo mambo mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na timu yako mwananchi. Karibu sana, nazungumza na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shaban Kamwe aweze kutupa kile ambacho kinajiri na taarifa mbalimbali za klabu yetu. Ali Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uko vizuri?
Kwema, alhamdulillah.
Bila shaka wewe ndio msemaji ambaye unahudhuria sesheni zote za mazoezi.
Sahihi, uko sahihi.
Upo karibu na timu kuliko wasemaji wengine.
Uko sahihi kabisa.
Niambie nini kinaendelea Young Africans?
Ya, kwanza tunaendelea na maandalizi yetu kuelekea mchezo dhidi ya Coastal Union. Tuna mechi siku ya tarehe 9 ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, pasina shaka yoyote. Ni mwendelezo wa mechi za ligi kuu ya NBC kwa umuhimu wake, kwa ukubwa wake. Tunajiandaa kuelekea mchezo huo tupate alama nyingine tatu inshallah, tuendelee kwenda mbali zaidi kwenye kilele cha msimamo. Habari kubwa ambayo tuko nao sasa hivi ni maamuzi ambayo yamefanyika siku ya jana. Tumetoa taarifa ya kumfuta kazi kocha wetu mkuu Pedro Gonçalves, na tukawajulisha wanachama na mashabiki wetu kwamba kutoka sasa mpaka mwisho wa msimu timu itakuwa chini ya wataalamu wawili kwa maana ya Patrick Mabedi na Molin. Na hii niweke sawa Alwatan kwa faida ya waandishi wa habari, lakini pia wanachama na mashabiki wetu.
Naam.
Hawa watu wana operate kama co-head coaches, sio kocha mkuu na kocha msaidizi, ni co-head coaches.
Okay.
Molin, Mabedi wote ni walimu wakuu ambao wanashirikiana. Hiyo inafanyika sehemu nyingi vilabu mbalimbali duniani. Kwa hiyo hawa ni co-coaches wawili, alafu msaidizi wao sasa ni Matthew ambaye alikuwa msaidizi wakati wa Pedro Gonçalves. Kwa hiyo co-coaches wetu ambao ni co-head coaches wawili kwenye position inayofanana ni Molin na Patrick Mabedi.
Okay. Yes, mabadiliko hayo bila shaka yamekuja na mabadiliko pia sasa hivi kwenye kikosi kama tunachokiona. Nini kimebadilika? Nini unaona sasa hivi kwenye kikosi?
Yeah, cha kwanza nimepata maswali mengi, pata simu nyingi, message nyingi, waandishi wa habari wamekuwa wakiuliza. Timu tunaona inaongoza ligi. Difference ni pointi 5 kati yenu nyie na mtu anayeshika nafasi ya pili. Lakini mmefunga magoli mengi zaidi. Mmefunga magoli machache zaidi. Na kama haitoshi, Yanga ni unbeaten mpaka sasa hivi. Ni kitu gani kimefanya mmemuondoa kocha Pedro Gonçalves? Kwa kulijibu hili kwa ufupi kabisa, kwa niaba ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu, uongozi umefanya tathmini ya mwenendo wa timu. Mwenendo wa timu kwa timu kama Yanga sio matokeo peke yake, sio idadi ya pointi peke yake, sio idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Ukisikia mwenendo wa timu, timu kama Yanga inakusanya factors nyingi ndani yake. Kuna team management, kuna performance analysis, tunaangalia performance ya timu. Sawa, tunashinda, tunashindaje? Shindaje? Tunashinda comfortable au tunashinda mechi ikiisha tunatafuta namba ya Dr. Janabi kwamba tayari moyo Sasa viongozi wanafanya tathmini kwa maslahi mapana ya timu. Ndio maana inafanyika tathmini, tumegundua kwamba mwenendo wa timu hauridhishi. Na timu kubwa kama Yanga huwa inakuwa proactive. Yanga haiwi kwenye reactive kwamba tukio litokee alafu ndo mreact. Unakuwa proactive, unakuwa na uwezo wa kunusa tatizo liko umbali gani. Kwa performance ya timu, kila mwana Yanga aliyetazama timu yetu, performance ya timu tulikuwa hatuperform katika level ile ambayo inafikiriwa Young Africans tuko nayo. Na hata furaha ya watani wetu imetoka kipindi cha hivi karibuni. Furaha yao imetokana na kipindi cha hivi karibuni. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi yaliyolenga maslahi mapana ya klabu yetu. Na wameanza mijadala, oh, Yanga makocha wadumu. Kinachodumu Yanga ni success. Unaelewa?
Ni ushindi.
Kinachodumu Yanga ni success. End of the season tuna mataji mangapi? Hicho ndio kidumu. Haijalishi tuna makocha 20, makocha 50. End of the season tunapata nini? Haya, wenye kocha mmoja KMC wako wapi? Wenye kocha mmoja Prison wako wapi? End of the season tumeachieve kitu gani? Hata ikibidi kuachieve hicho kitu kwa watu wengi hatuna shida sisi kama Yanga.
Sasa makocha 10 ila kwetu
Yaani hata 50 end of the season kama unavyoona shamba.
Wakulima hata waje 200, mwisho wa siku tumevuna na tumevuna nini?
Okay.
Unaelewa bana? Ndio malengo ambayo tuko. Sisi tukinusa tu kwamba mwenendo hauko sawa, tutachukua maamuzi kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inabakia katika ubora wake. Na hata wewe Alwatan, uongozi ukinusa tu kama wewe unatukwamisha kwamisha, ni asubuhi tu. Bwana Alwatan lete mtangazaji mwingine, hata mimi lete msemaji mwingine.
Asubuhi tu.
Tunataka timu bakie kwenye standard yake muda wote. Kwa hiyo nimesema niliseme hili kwa niaba ya waandishi wa habari na wanachama na mashabiki wetu kuelewa kwamba mwenendo wa timu ulikuwa hauridhishi na tumefanyika maamuzi kwa maslahi mapana ya timu yetu.
Ali, umekuwepo katika timu na katika nyakati tofauti tofauti. Kuna nyakati zinahitaji maamuzi magumu na hizi zote umewahi kuzishuhudia. Niambie kwa dakika moja, pengine umejifunza uongozi wa Yanga ni uongozi wa namna gani, hasa pale wanapohitaji kufanya maamuzi, yawe maamuzi magumu ama yawe maamuzi ambayo yataleta mabadiliko.
Nafikiri umemsikia leo asubuhi hapa rais wa klabu akiwa anatoa presentation yake kwa wachezaji na aliwagusia moja muhimu sana kwamba hii Yanga hii sio timu ya familia, kwamba inapotakiwa tufanye maamuzi tuanze kufikiria Alwatan ni mtoto wa mkaza mjomba, sijui itakuwaje itakuwaje. No, hii ni taasisi ambayo ina millions of people ambayo wanaitazama. Kwa hiyo haifanyiki decision kwa kumuonea mtu, inafanyika decision for the interest ya watu wote hao ambao wanaifuatilia hii taasisi. Kwa hiyo wewe fuatilia tu feedback, utaona baada ya maamuzi kufanyika wanayanga wamelipokea vipi hilo jambo, na ndio ujue ni kwa kiasi gani tathmini ilikuwa inafanyika kwa kina kutafuta solution mbalimbali. Na sasa kama ilivyokuwa awali, solution kuliongeza benchi la ufundi, tukamwongeza Molin, na sasa hivi pia solution imekuja kumtoa head coach Molin na Patrick Mabedi wamekaa pale juu inshallah.
Tuna mchezo unaofuata bila shaka, haya tunayoandaa maandalizi haya ni ya mchezo wetu huo unaofuata dhidi ya Coastal Union.
Niwaombe sana wanayanga, jana haikuwa mechi yetu. Haikuwa mechi yetu na hatukujitokeza kwa wingi, lakini Jumamosi hatuna excuse. Jana wamejaa wanayanga hapo, wameimba hapo, "Ally Kamwe, Ally Kamwe, hatuelewi, hatuelewi, sio kocha kibao humu ndani." Lakini Jumamosi sasa tunataka waje. Unajua mimi amna kitu nakipenda kama mtu anayetoa maoni akitimiza wajibu wake. Yaani usiwe kama Jim Mafufu. Wewe umekaa WhatsApp, alafu unatoa maoni, hauji uwanjani.
WhatsApp, unarekodi voice note.
Jim Mafufu haji uwanjani, ni mwenyekiti wetu wa tawi la Yanga influencer na ni rais wa Yanga asili, lakini haji uwanjani.
Rais wa Yanga.
Sasa hivi ana YouTube channel yake, anaweka movie zake, na niwaambie wana Yanga tukamsupport pia Jim Mafufu kwenye movie zake, lakini haji uwanjani. Tunataka watu waje uwanjani. Toa maoni yako ukiwa hapa KMC, yani unaona wachezaji hawa kama hatutakuwa nyuma yao tukawasupport, tunachokiwaza mwisho wa msimu kitakuwa kigumu. Tuna msimu mgumu sana season hii, mgumu sana. Tuna msimu mgumu sana kwa sababu wapinzani wetu walichukua mara nne, sisi tumeshalipa ile mara nne. Tunataka tuchukue sasa mara ya tano, tuweke ukubwa wetu kwamba kwenye domination yetu tulikwenda mara tano. Tunatakiwa tuje wote. Mimi kutoka leo taanza, kuna naomba na nyinyi wote tuimbe wimbo huo kwamba sasa tunatakiwa tuwe together as one, yani pamoja hivi tushikane tuweze kutafuta ubingwa wetu wa tano wa ligi kuu ya NBC.
Nikushukuru, nikutakia kila la kheri mzee wangu.
Asante sana.
Together as one. Hilo ndilo ambalo ametamatisha meneja habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe. Bila shaka huu ujumbe pia ni kwako wewe mwananchi, twende together, twende pamoja kama ambavyo umoja unatakiwa. Tukiwa wamoja tunakwenda kwa mara ya tano kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC na kutetea kombe letu pia la shirikisho la CRDB. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hezo Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV, videos zinazofuata zina burudani, zina elimu, zinafundisha na zinafurahisha kama hii ambayo umetoka kuitazama hivi sasa. Bye bye.